Na mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Ni mwendelezo wa kipengele chetu cha JAHARA. Leo tunayo mada hapa inayosema kwamba ukatili wa kijinsia unaosababishwa na matumizi mabaya ya pombe na madhara yake katika jamii. Nipo na mgeni hapa Royce Gondwe ambaye yeye ataongea kiundani zaidi kuhusiana na hii mada. Karibu sana Royce Gondwe.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa, naamini kabisa moja kwa moja tukaangazie mada yetu siku ya leo.
Ndiyo.
Tunapozungumzia kwanza swala zima la ukatili wa kijinsia, mtazamaji ambaye hafahamu atapenda kufahamu kiundani zaidi nini tunakuwa tunamaanisha.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Kabla sijajibu swali, ningependa kwanza nijitambulishe tena zaidi.
Naam, karibu.
Mi kwa majina naitwa Lois Gondwe. Mimi ni mwanasheria kutoka kituo cha usuluhishi kilichopo ofisi za Sinza Mall pale TAMWA. Lakini hapa nimekuja kwa niaba ya shirika linaloitwa TANLAP, Tanzania Network of Legal Aid Providers, kwa sababu sisi ni wanachama wa TANLAP. Wanachama wa TANLAP ni wale mashirika ambayo yanatoa msaada wa kisheria. Na hii shirika la TANLAP lilianzishwa tangu mwaka 2006 kwa lengo la kuunganisha mashirika mengine au mitandao mingine kuboresha huduma za msaada wa kisheria. Sasa nikija katika swali lako, kwa sababu tunazungumzia masuala ya ukatili unaosababishwa na matumizi mabaya ya pombe pamoja na madhara yake, ni lazima tujue nini maana ya ukatili wa kijinsia.
Naam.
Kwa sababu ukatili wa kijinsia ni mpana. Tunaposema ukatili wa kijinsia, tunamaanisha ni kitendo chochote kinachofanywa na mtu yoyote. Anaweza akawa mume, anaweza akawa mke. Kwa lengo la kumuumiza kisaikolojia, kimwili, kiakili na hata kiuchumi.
Sawa. Tuangazie hapa kwamba kwa namna gani matumizi mabaya ya pombe yanawezaje kusababisha ukatili wa kijinsia katika jamii.
Asante sana. Ni kweli kabisa, matumizi mabaya ya pombe yanapelekea ukatili mwingi katika jamii. Kwa sababu mtu anavyotumia pombe mara nyingi inakuwa akili inahama kwa wakati huo. Kwa hiyo unaweza ukafanya matukio yoyote kwa wakati huo bila kujua, kwa sababu pombe inakimbilia kwenye nini? Kwenye akili. Ndio maana hata katika sheria zetu, katika kanuni ya adhabu wameweka kama mojawapo ya utetezi. Unajua katika kanuni ya adhabu kuna mazingira ambayo mtu unaweza ufanye nini? Usamehewe kuadhibiwa au upate adhabu ndogo kwa kufanya utetezi. Mfano ukiua wanahesabu kwamba umefanya bila kukusudia. Mfano wakati unataka wakudhuru wewe, lakini sasa wewe kwa ajili ya kujitetea maisha yako ikatokea bahati mbaya ukamzuru yule upande wa pili au ukamuumiza, unasema kabisa kwamba mimi nilikuwa nafanya nini? Najitetea, kwa sababu bila kumuua yule angeweza kukuua wewe. Kwa hiyo sheria inakuwa inamlinda huyo mtu. Kwa hiyo kuna yale mazingira ambayo sheria inamlinda mtu kwa sababu ya nini? Ya utetezi. Kwa hiyo hata unywaji pombe imewekwa kama sehemu ya utetezi. Na vile vile kama mtu hana akili timamu akafanya makosa anahesabika kama yuko kwenye kundi la utetezi. Na vile vile sasa kwenye mtu ambaye ametumia pombe kwa wakati huo, unaona?
Naam.
Akifanya tukio, ikithibitika amefanya akiwa amelewa, hajui anachokifanya, pia inakuwa ni nini? Ni utetezi.
Utetezi.
Ambapo kwa sasa kwa upande wetu tunaona hiyo ni changamoto katika hicho kipengele, kwa sababu wengine wanatumia advantage ya kunywa pombe ili kufanya nini?
Sawa.
Tukio, kwa sababu labda alikuwa na kinyongo na mtu fulani au alikuwa ameplan kufanya kitu fulani, anapita kwanza kwenda kunywa pombe, kulewa, anakwenda kufanya tukio ili aweze kufanya nini? Kupata utetezi kwamba hakufanya kwa kukusudia. Kumbe ni kitu ambacho alikuwa amekipanga kichwani mwake kwamba mimi nakwenda kufanya kitu fulani.
Amekipanga.
Nina kinyongo na mtu fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa unywaji pombe inaleta Ukatili mwingi.
Ukatili mwingi.
Kwanza inaleta ukatili hata manyumbani.
Naam.
Utakuta ndoa nyingi zinakuwa zina migogoro, kunakuwa na vipigo, Mtu anatoka kulewa zake, akirudi anaanzisha ugomvi na mkewe, anaanzisha ugomvi na mumewe.
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa kuna migogoro mingi sana ya kifamilia.
Sawa.
Tunaweza tukatoa mfano kule nchi ya jirani Kenya, kulikuwa kuna migongano sana ya kifamilia.
Mhm. Naam.
Kuna kipindi wanaume walikuwa wanapigwa sana, yani ilitrendi sana, na hata hapa Tanzania mkoa wa Iringa ilitrendi sana wanaume kupigwa, na hii yote inasababishwa na nini?
Mhm. Mm.
Na unywaji pombe. Utakuta baba katoka kunywa pombe, ana siku 3 hajarudi nyumbani, na hakirudi haleti kitu chochote.
Mhm.
Kwa hiyo inasababisha migogoro. Kwa hiyo inampelekea mke anafanya ukatili.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna kesi nyingi sana za wanaume kupigwa, lakini ukifuatilia chanzo wakuwa wanasema ni unywaji pombe kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Kuna migogoro mingine pia wanawake hupigwa, inasababisha ubakaji, vitendo vya unywaji pombe.
Sawa sawa. Mm. Okay. Ye, je, kuna takwimu au utafiti wote ambao umeshafanywa ikapatikana kwamba kuna uhusiano wa kunywa pombe na ukatili wa kijinsia, kwamba mtu akinywa pombe ndo anakuja kufanya ukatili wa kijinsia?
Tafiti zimefanyika, tafiti mbalimbali zimefanyika.
Mm.
Pia na Legal and Human Rights Center walishafanya utafiti. Katika tafiti zao, kwanza kabisa wakagundua kwamba yani kwa mwaka tu watu takribani 498,
Mm. Mhm.
wengi wao unywaji pombe unasababisha kwanza ajali nyingi.
Mm.
Na ukichunguza ajali nyingi inasababishwa, yani wengi wanakuwa wanakunywa pombe. Pamoja na kwamba ipo sheria ya barabara ya mwaka 1973 ambayo kuna kipengele kinazungumzia kiwango cha unywaji pombe ambacho kimesema kwamba unywaji pombe inatakiwa isizidi 0.08, ambapo kiwango cha kimataifa yenyewe imesema 0.05, ambacho chenyewe tunaona pia ni changamoto kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu ni kiwango kikubwa sana cha pombe.
Mhm. Mm. Mm.
Mwingine anaweza asifikishe hicho kiwango, lakini akawa amelewa, akasababisha ajali, akasababisha madhara.
Naam. Mm.
Kwa hiyo ni mojawapo ya sheria kipengele ambacho kinatakiwa kifanyiwe marekebisho, yani iondoe 0.08, either iendane na kiwango cha kimataifa au ishuke kabisa, kiweke kiwango kidogo kabisa cha unywaji pombe.
Mm.
Na pia imebainika katika wilaya ya Kinondoni, maeneo ya Wazo kule, tafiti zinaonyesha kwamba ukatili mwingi umepelekea na unywaji pombe kupita kiasi.
Naam.
Kule maeneo ya wilaya ya Kinondoni, tukija hapa Sinza, tukija Mwananyamala, tukija kule Wazo, kulikuwa kuna matukio mengi sana, matukio ya ubakaji, matukio ya ulawiti, na chanzo chote hicho ni unywaji pombe.
Mhm.
Na pia upatikanaji, kipindi kile kulikuwa kuna upatikanaji mwingi wa pombe, yani kirahisi.
Mm.
Zilikuwa zinapatikana mpaka kwenye migahawa, ukienda madukani, wanafunzi walikuwa wanaweza waka access, wakaweza wakanunua, wanapewa hela ya shule wakale, lakini baada ya kwenda shule wanaenda kunywa pombe.
Mm. Mm.
Kuna kipindi wanafunzi walikuwa wanatumia sana shisha, yani shisha ilivuma sana.
Mm.
Kwa hiyo madhara yalikuwa yanaenda mpaka kwa wanafunzi.
Mhm.
Sasa baadhi ya shule pia walikuwa wana huo mchezo sasa, kutokana na unywaji pombe kupindukia, wanafunzi wenyewe kwa wenyewe sasa walikuwa wanafanyiana michezo ya kulawitiana, michezo ya ubakaji.
Naam. Wana. Okay. Mm.
Kwa hiyo tukaona kwamba hizo wilaya hizo kuna upatikanaji mwingi sana wa pombe na kuna matukio mengi sana ya ukatili unaosababishwa na unywaji pombe kupita kiasi.
Mm. Wa pombe. Sawa. Sawa kabisa. Tuangazie kiundani zaidi. Athari gani ambazo zipo kutokana na matumizi mabaya ya pombe kwa watu wengi, kwa wanawake, kuna wanaume, kuna watoto pia. Athari gani ambazo zipo kwenye swala hili?
Zipo athari mbalimbali.
Mm.
Kuna athari za kiafya na kuna athari za kijamii.
Mhm.
Tukienda kwenye athari za kijamii, kama nilivyosema hapo, kunakuwa kuna migongano katika familia.
Katika familia, sawa.
Migogoro inakuwa mingi haiishi, inasababisha kunakuwa na watoto wa mitaani kwa sababu wazazi wanakuwa hawaelewani muda mwingi.
Mm.
Wanasababisha migogoro, wanaachana, kunasababisha kuzalisha nini?
Mm.
Watoto wa mitaani. Ehe.
Mm.
Na pia inasababisha kwa upande wa wanaume inapunguza zile nguvu.
Sawa kabisa.
Ehe, nguvu za kiume. Kama ulifuatilia stori za huko nyuma, Rombo.
Okay.
Wanawake wengi wakuwa wanatoka nje, wanaenda kwa nchi jirani Kenya. Wanasema kwamba waume zao hawana habari na wao kwa sababu wao muda mwingi wanakuwa wamelewa.
Pombe. Mm.
Kwa hiyo hata mambo ya kinyumba wanakuwa hawana habari nao. Kwa hiyo wanaenda kutafuta haki zao wapi?
Mm. Nje.
Nje. Ehe. Hiyo ilitrendi sana mpaka hata wanawake wa kule wakagoma kwamba wanaume wetu wanachukuliwa. Kwa hiyo hii yote imesababishwa na pombe.
Mhm. Pombe. Okay.
Lakini bahati nzuri viongozi wa kule Rombo walikuja wakachukua hatua kwa sababu vijana wengi walikuwa hawaendi kufanya kazi, kwa sababu vijana wengi ni nguvu ya taifa, na vijana wako asilimia kubwa, nafikiri kwenye asilimia 71 ukilinganisha na rika nyingine, yani vijana ni wengi.
Mhm. Mm.
Sasa hawa vijana ambao ni nguvu kazi, badala waende wakafanye kazi, wanapoteza muda mwingi kwenda kulewa.
Mm. Sawa.
Ehe, kwa hiyo wanaleta nini? Athari pia za nini? Za kiuchumi katika taifa letu. Athari zingine za kiafya, magonjwa mbalimbali.
Magonjwa.
Kwa mfano kuna magonjwa ya ini.
Mhm.
Ehe, ukinywa pombe kupita kiasi, magonjwa ya afya ya akili inapelekea magonjwa mengine ya zinaa, kwa sababu unapokuwa unalewa kupita kiasi, unaweza ukafanya matukio ambayo we mwenyewe hujui.
Haujui.
Ehe, lakini baadaye inapelekea kufanya nini? Kujuta.
Mhm.
Maana watu wengi wanasema kwamba unavolewa akili inakutuma kwenda kufanya ngono. Hii haijalishi huyu ni mwanamke au ni mwanaume.
Mhm.
Wakati huo unafanya unaona ni sawa, lakini baadaye unakuja kujutia kwamba hichi kitu nilichokifanya si sawa, lakini inakuwa ni too late na inaweza kukusababishia magonjwa mengine ya nini, ya kuambukiza. Kwa mfano magonjwa ya gonorea, magonjwa ya HIV.
Mm.
Kwa hiyo madhara ni mengi, inasababisha ajali mbalimbali barabarani.
Sawa. Mm.
Ukija kuchunguza ajali zingine zimesababishwa na unywaji pombe.
Sawa sawa.
Ehe.
Je, kuna sera za au mipango ya serikali au mashirika, kwa sababu unatokea TANLAP, labda ninyi kama mashirika haya mipango gani ambayo mnaiweka kusaidia watu kama hao?
Okay, mimi nimekuja kwa TANLAP ila shirika ninalofanyia kazi ni kituo cha usuluhishi.
Mm.
Sera mpaka sasa hivi bado, ingawa tulikuwa tunafanya mchakato muda mrefu kuhakikisha kunapatikana sera ya pombe, lakini mpaka sasa kuna draft ya sera ya kitaifa ya afya ambayo sasa inajumuisha na masuala mengine ya pombe.
Mm. Mm. Mm.
Lengo ni kudhibiti yale matumizi makubwa ya pombe kupita kiasi, yani kusiwe na upatikanaji ule holela wa pombe, kwa sababu kukiwa kuna upatikanaji holela madhara yanakuwa ni makubwa katika taifa.
Mhm. Mm. Wa pombe.
Kuna research kutoka South Africa, nchi ya Afrika Kusini, waligundua kwamba madhara ya matumizi ya pombe ni makubwa sana.
Mm.
Matokeo yake wanaingia gharama, serikali ilikuwa inaingia gharama kubwa sana katika kuwauguza watu na madhara ya pombe, mfano magonjwa ambayo yamesababishwa na unywaji pombe, magonjwa ya maini, watu waliopata ajali.
Mhm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo wakagundua kwamba sawa, wanapokea kodi kubwa, lakini wanapokea kodi kwa mkono mmoja, lakini inatoka kwa upande mwingine katika kuwauguza watu, katika kudhibiti yale madhara yanayotokea kwa sababu ya unywaji pombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakagundua kwamba wanaingia gharama kubwa sana katika kuwauguza hao watu.
Mhm.
Kwa hiyo utaona kwamba matumizi makubwa ya pombe ina madhara kiasi gani katika jamii.
Sawa.
Utaona hata katika taifa la Russia ambapo miaka ya nyuma ilikuwa inajulikana dunia nzima kwa matumizi makubwa ya pombe na pombe kali, lakini na wenyewe wameiona hiyo kwamba kuna madhara makubwa, na wenyewe wakaweka mikakati kuanzia mwaka 2003 mpaka 2016 wamepunguza kiwango kikubwa cha unywaji pombe kwa asilimia takriban 43.
Mm. Wameiona. Mm. Okay.
Wamepunguza, wakaona kwamba vijana wengi wanakufa na sasa hata maisha yamepanda.
Umepunguza. Sawa sawa. Mm.
Ehe, kwa mujibu wa tafiti zao wamesema sasa wanaume wanaweza kaishi mpaka miaka 68 na wanawake wanaishi mpaka miaka 78, ambapo huko nyuma walikuwa hawaishi hivi kwa sababu wengi walikuwa wanapoteza maisha wakiwa na umri mdogo kwa sababu ya matumizi makubwa ya pombe na vile vile madhara yalikuwa makubwa kiuchumi.
Mm. Mdogo. Mm. Sawa, basi tusalie hapo, tutarejea baadaye.
Sasa kwa
Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kabisa unajiunga nasi, tupo kwenye kipengele cha pili cha JAHARA, ikiwa ni kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Hapa nipo na mgeni Royce Gondwe, tunazungumzia kuhusiana ukatili wa kijinsia unaosababishwa na matumizi mabaya ya pombe na madhara yake katika jamii. Tunapelekea kutamatisha, njia gani ambazo zinaweza zikatumika kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya matumizi mabaya ya pombe?
Ziko njia mbalimbali.
Naam.
Elimu kwanza bado inahitajika. Elimu inaweza ikafanywa kwa njia ya vyombo vya habari kama hivi tunavyofanya, kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa njia ya washa mbalimbali. Lakini tunashukuru kwa serikali ya Tanzania kuna hatua zingine mbalimbali zimechukuliwa. Kwa mfano, walishaanza kufuta, kuondoa vile viroba vilivyokuwa vinapatikana kipindi kile kiholela holela. Kwa sababu vile navyokuwa vinachangia kuleta madhara makubwa.
Madhara makubwa.
Ingawa kwa sasa hivi Tanzania kitakwimu inaonyesha ni namba 3. Zamani tulikuwa tunasema Zambia, Zambia, lakini sasa hivi Tanzania nani yetu imepanda.
Sawa.
Kiwango chetu kimepanda, ni namba 3 nyuma ya nchi mbili kama Uganda wao wanaongoza, kuna nchi ya pili Seychelles, afu ya tatu Tanzania. Kwa hiyo utaona sasa ni changamoto nyingine tena hapo.
Changamoto.
Na kwa hiyo jitihada kubwa zinatakiwa kuhakikishia kwamba tunadhibiti matumizi makubwa ya pombe. Na sheria zinahitaji marekebisho kwa sababu sheria zilizoko ni sheria ambazo zimepitwa na wakati, hazizungumzii kudhibiti matumizi mabaya ya pombe. Sheria nyingi zinazungumzia kuhusiana na masuala ya nini? Ya upatikanaji wa leseni, muda wa kunywa pombe, lakini hazijazungumzia yani wanadhibitije matumizi mabaya ya pombe, ili kuilinda jamii, kulinda wanawake, kulinda na watoto.
Sawa.
Kwa hiyo mabadiliko ya sheria mbalimbali zinahitajika. Kwa mfano sheria ya nani ya usalama barabarani ya mwaka 1973, kipengele hicho cha kiwango cha unywaji pombe kinatakiwa kiangaliwe.
Naam.
Kanuni ya adhabu kuweka kama unywaji pombe kama utetezi anapokuwa anafanya matukio, inabidi hiyo pia iangaliwe kwa makini. Na sheria zote ambazo zinagusia masuala ya pombe, inabidi iangaliwe ili kulinda jamii na madhara ambayo yanasababishwa na unywaji pombe.
Jamii kama jamii, nini ifanye ili kuhakikisha wanajilinda na matumizi haya mabaya ya pombe?
Jamii kama jamii ni kuchukua hatua, na pia ikiwezekana jamii nyingi zijiundie zile sheria ndogo ndogo. Ziko baadhi ya jamii chache ambazo tayari wameshajiundia sheria ndogo ndogo ili kulinda madhara. Mfano mkoa wa Kilimanjaro, kuna eneo ambayo tayari wameshajiundia sheria ndogo ndogo ya kudhibiti unywaji pombe kupita kiasi. Kwa sababu lazima waweke muda wa kunywa pombe, sio muda wa kufanya kazi wewe unaenda kulewa. Wanaweka muda maalum kwamba umeshafanya kazi yako, sasa ukienda kulewa inakuwa haileti madhara kiuchumi na hata kijamii.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sheria ndogo ndogo zinakuwa zinasaidia kwa sababu unajua sheria ndogo ndogo unakuwa unachukua hatua ya haraka mtu anapofanya kosa, kwa mfano kumwadhibu au kutoa faini, tofauti na hizi sheria za kawaida ambazo taratibu zake mlolongo wake kidogo ni mrefu na una changamoto nyingi.
Naam. Ni mrefu. Sawa.
Lakini hizi sheria ndogo ndogo ni reaction ya haraka sana.
Sawa, basi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na mtazamaji, nasema asante kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa tunapotamatisha kuangazia mada zetu ambazo tulikuwa nazo kwenye kipengele cha JAHARA, na ikiwa ni kipindi cha Mlimani leo asubuhi, nilikuwa na mgeni hapa Royce Gondwe ambaye ameelezea kuhusiana na ukatili wa kijinsia unaosababishwa na matumizi mabaya ya pombe katika jamii, na tumeangazia madhara yake ni yapi. Pasi na shaka umeweza kujifunza mengi. Sawa. Nasema asante. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Mengi zaidi yanakuja kutoka hapa Mlimani TV. Tunasema elimu kwanza.